Taking them from your heart.
Na umeshika shukrani yako.
And you are holding your thanksgiving.
Kama huna bahasha, wahudumu wana bahasha.
If you don't have the envelope, ushers have envelope.
Nyosha mkono wako juu, utapewa bahasha.
Lift up your hand, you will be given envelope.
Kuna watu hawana bahasha, lakini ukikosa kabisa bahasha, moyo wako uwe bahasha nzuri sana.
There are people that don't have. But if you miss completely the envelope, let your heart be a good envelope.
Shika hiyo shukrani yako na ukainua mbele za Bwana.
Hold your thanksgiving and you will lift it before God.
Naomba utulivu pale safari, naomba utulivu pale, watakushindwa watakaso. Shika moja kwa moja, kila mmoja bahasha yako, na kila mmoja na shukrani.
Everyone, hold your envelope, and whoever has thanksgiving now, stand right where you are.
Sasa simama pale, usinyamaze.
Don't keep quiet.
Shukrani yako unasema, siwezi kukosa mara 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, bado Mungu ananilinda, bado ananipa neema, bado ananipigania na maadui zangu sio Mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, hebu kila mwezi hesabu shukrani.
Your thanksgiving. You're saying, I cannot miss times 12, the first month, the second month, the third month, the fourth month. Yet you are protecting me, giving me you are fighting me against enemies that I did not know. The month of July, the month of June, July, August, September, every month. Count thanksgiving.
Popote pale ulipo, popote pale ulipo, weka mara 12 yako sawasawa na Mungu amekupa neema.
Wherever you are. Wherever you are. Put times 12. According to how God has given us.
Tuna miezi 12 tuliyoivuka, tuna maombi 12 tuliyoyaashiria leo hapa, ambayo tunaomba mwaka mzima.
We have 12 months which we have prayed. We have 12 prayers which we release them today here. That we will pray for them the whole year.
Wanafunzi wa Yesu 12, mashahidi, kabila 12 za Israeli.
The disciples of Jesus 12, and they were witnesses. 12 tribes of Israel.
Chukua namba 12 huwa namba yako ya kinabii ya kushukuru Mungu.
Take times 12 to be your prophetic number to thank God today.
Itakuwa hivyo katika maisha yako.
And it will be so in the name of Jesus in your life.
Shika mkononi, kila mmoja simama, inua juu.
Hold it in your hand, everyone.
Kwa hiyo anasema mimi Mungu ni kweli umenipa uhai, lakini sina cha kushukuru.
There's the one who says, I, God, is true. You have given me life, but I have nothing to thank you with.
Katika hiyo 12 nilicho nacho ni 1200.
That's all. What I have is only 1,200.
Na wewe Mungu atakutazama moyo wako, simama, simama nayo, ushike mkono, ushirika nao.
And you, God, will look at your heart, stand with it and hold your hand.
Leo usinyamaze bila shukrani.
Today, do not keep quiet without thanksgiving.
Inua juu
Lift it up.
na uhakikisha umefanya katika level ambayo hata moyo wako unasema nimeguswa kufanya hivi.
Make sure you have done in the level that even your heart says, I am touched to do this.
Usifanye tu kitu ambacho unaweza kufanya kirahisi.
Do not do something that you can do it easily.
Kama uliweka kirahisi, badilisha.
If you put it easy, change.
Na wewe unanisikiliza kwenye TV, kwenye mitandao, kwenye redio, shika sasa hivi kwa imani, shika sasa hivi kwa imani.
And you will listen on TV, on social media, on radio. Hold right now by faith. Hold it right now by faith.
Kuna mambo yanatendeka usiku wa leo na haitabaki vile ilivyokuwa.
For things which will be done tonight, it will never remain the way you were.
Shika sasa hivi kwa imani, kwa imani kabisa, shika mbele za Mungu, inua juu.
Hold it right now by faith. By faith completely. Hold it before God. Lift it up.
Na wewe nyumbani, inua simu yako,
And you at home, lift up your phone.
nambari zitakuja kwenye simu yako na utatuma kwa imani bila kuchelewa.
The numbers will come to your screen. And you send it by faith. Without delay.
Inua juu kabisa, sema: Baba,
Lift it up completely.
Baba,
Father,
sina maneno ya kutosha.
sina maneno ya kutosha,
I don't have enough words.
Sema juu kama shukrani. Sema sina maneno ya kutosha
Just with your thanksgiving.
sina maneno ya kutosha
I don't have enough words
ya kutamka
ya kutamka
of speaking
juu ya yale uliyonitendea,
juu ya yale uliyonitendea.
na ukweli siwezi kukulipa,
Kwa kweli siwezi kukulipa,
lakini nimekuja na shukrani.
lakini nimekuja na shukurani.
Maana imeandikwa,
Lakini imeandikwa,
anayenishukuru.
atakayenishukuru,
Tia kwanza mwongozo wako haya maneno Musa. Ndio hiyo kwenye skrini. Sema kwa maana imeandikwa,
For it is written,
anayekushukuru
anayekushukuru
ndiye anayekutukuza,
ndiye anayekutukuza.
na ndiye anainua moyo wangu mbele zako Mungu. Nasema asante, nasema asante
I'm saying thank you. I'm saying thank
Ninasema asante kwa wema wako.
kwa wema wako. Inua juu.
you. Lift it up.
Sasa mimi naweza zaidi, lakini siwezi kufika 120.
I can do more, but I cannot reach 120.
Chukua 5,000 mara 12, fanya hivyo
Do that times 12.
60,000.
60,000.
Jiunganishe, usinyamaze.
Connect. Do not keep quiet.
Imekuwa leo
It is done today.
kama watu leo hii wamelala, Kuna watu leo ni wagonjwa.
There are people today are dead. There are people today they are sick.
Kuna watu leo hawawezi hata kuongea.
There are people today they cannot even speak.
Lakini leo tuko hapa madhabahuni.
But today we are here at the
Lakini leo uko kwenye TV unanisikiliza.
But today you are on TV, you are listening.
Leo uko kwenye redio unasema asante.
Today you are on radio, you are saying thank you.
Tunasema nini kwako?
What are we saying to him?
Sema Baba,
Say, Father,
Baba, asante, asante kwa
asante kwa ajili ya neema yako.
thank you for your grace
ajili ya neema yako
Na kwa neno la mwaka uliopita
na kwa neno la mwaka uliopita.
and for the word of the last year.
watembea chini ya mbingu zilizofunguka.
To walk under the open heaven.
Natembea katika mbingu zilizofunguka.
Leo umetupa neno
Leo umetupa neno
Today you have given us the word
la kumiliki na kutawala.
la kumiliki na kutawala.
of possessing and ruling.
Hatuna cha kukulipa,
We have nothing to pay you.
Hatuna cha kukulipa,
maana hakuna mbadala wa neno lako.
maana hakuna mbadala wa neno lako.
Shukuru.
Tunakushukuru tu.
Asante kwa rehema zako.
Asante kwa rehema zako, asante kwa neno lako, asante kwa wema wako.
Asante kwa upendo wako. Asante kwa wema wako. Leo ninakushukuru.
Leo ninakushukuru, ninasema asante
Ninasema asante. Sasa ninakuachia nafasi hii.
I'm giving you this opportunity
Unaweza kusimama kupiga makofi au popote ulipo na ukaongea na Mungu, unamwambia nimeleta sadaka
that I've come with my
Baba, ninakushukuru kwa hii pesa ambayo naenda kukupa sasa Bwana.
kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya kazi yako. Najua umeniwezesha.
Ninaomba Bwana ukaibariki na kuinua Jehova.
Hata kama kuna haki yangu inatamani inasema
Kupitia sadaka hii Bwana nikapata Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa wema wako Bwana.
Raise your voice.
Baba, kaangalia sadaka hii naenda kuikabidhi mikononi mwako, naenda kuitoa katika madhabahu hiyo Jehova.
Raise your voice. Raise your voice.
Najiunganisha na neno lako la kumiliki na kutawala Jehova. Baba, katika jina la Yesu Kristo kaipokee sadaka yangu hii Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, kupitia sadaka hii Bwana ukaipokee sadaka yangu hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu unayetenda Bwana. Pokea sadaka yangu hiyo Jehova. Baba, ikafanyike baraka katika maisha yangu. Baba, ikafanyike baraka katika maisha yangu, ikiwa ni sadaka yangu ya kwanza kuitoa katika mwaka 2025, naitoa katika madhabahu hii ya Mwamposa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hii ikiwa ni siku yangu ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, ndiyo siku yangu ya kwanza kutoa dhabahu sadaka hii mbele zako Bwana, ukaipokee sadaka hii Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea sadaka yangu Bwana, pokea sadaka yangu Bwana. Bila wewe Mungu Baba, nakutolea wewe Mungu, ninakutolea wewe Yesu Kristo, wewe ni mweza wa yote.
Inua mikono yako juu. Sema, ee Mungu wangu,
Asante kwa rehema zako,
asante kwa neema yako,
Thank you for your grace.
asante kwa neema yako,
asante kwa kibali chako.
asante kwa kibali chako.
Thank you for your grace.
Nimekuja nikushukuru.
Kwanza nikushukuru,
Thank
Asante kwa ulinzi wako
asante kwa ulinzi wako
you for your protection.
na kwa unyenyekevu.
na kwa unyenyekevu.
Ninakataa kiburi,
Ninakataa kiburi,
I rebuke pride.
kiburi cha uzima, kiburi cha binadamu, ninakikataa.
kiburi cha uzima, kiburi cha kibinadamu, ninakikataa.
I refuse it.
Ninatoa kwa unyenyekevu mkubwa, kwa moyo wangu wote.
Ninatoa kwa unyenyekevu mkuu, kwa moyo wangu wote.
Ninaomba Mungu, pale nilipokosea nisamehe.
Ninaomba Mungu, pale nilipokosea Bwana nisamehe.
Ninanyenyekea chini ya mkono wako, unirehemu.
Ninaomba unirehemu,
Ninaomba pokea shukrani yangu kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa huruma zako, katika jina la Yesu.
ninaomba upokee shukrani yangu kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa huruma zako, katika jina la Yesu.
Naomba Mungu apokee, mwambie Mungu,
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
najua haiwezi kuwa kufananishwa na mkono wako, lakini kwa unyenyekevu naomba upokee.
Baba, asante Bwana Yesu. Pokea sadaka yangu Jehova, pokea sadaka yangu Jehova, pokea sadaka yangu Jehova, ikiwa ni sadaka yangu ya kwanza kwa mwaka
Kunyenyekea kwako naomba upokee
I humble myself
2025 Jehova,
kwa
before you.
katika jina la Yesu Kristo, kwa
rehema zako.
With your mercy,
kiasi nilicho nacho Bwana, ninaomba
Ninaomba
I ask
Bwana kikaje kwako Bwana.
chini ya unyenyekevu,
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema.
under humbleness,
chini ya unyenyekevu,
Baba, pokea sadaka yangu Baba, pokea
under humbleness,
chini ya unyenyekevu,
sadaka yangu katika jina la Yesu
under humbleness,
kwa mkono wako wenye nguvu,
Kristo. Mungu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ndio kila
with your mighty hand,
naomba shukrani hizi
kitu kwangu Jehova. Baba, ninatoa shukrani mbele zako
I pray for this
uzipokee,
Bwana, wewe ni mweza Bwana.
Please receive,
uzipokee,
Kupitia shukrani hii Bwana, ukalinde na mabaya,
please receive,
uzipokee.
ukanilinde na vitu vibaya Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
please receive.
Ukanitenge na mabaya, ukaniepushe na ajali, ukaniepushe na magonjwa Jehova, ukaniepushe na mikosi Bwana. Kila nguvu zote za giza zisiweze kunipata Jehova, kila mishale itakayokuwa imerushwa kwangu isipate kunikuta Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu, wewe ni mweza wa yote Bwana. Baba, najikabidhi mikononi mwako 2025 Bwana. Baba, ukafungue milango ya baraka, Baba, ukafungue milango ya mafanikio Baba, nikamiliki na kutawala kwa mwaka 2025 katika jina la Yesu Kristo. Baba, kusiwe na kikwazo chochote katika kumiliki kwangu, katika kutawala kwangu Jehova. Nikatawale magari, nikatawale majumba, nikatawale mashamba katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Sema asante Yesu.
Mungu kanibariki na kuniinue katika jina la Yesu.
Sasa inua juu ninapoomba.
Asante
Now lift it up as I pray.
Baba Mungu,
Asante.
God Father, I know we are not You did not deserve, but you've given us with your mercy, your grace, your favor.
najua hatukustahili, lakini umetustahilisha kwa wingi wa rehema zako, kwa neema yako, kwa kibali chako. E Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa kutuwezesha, kwa kutustahilisha, kwa kutuneemesha.
Oh Heavenly God, I thank you for enabling us, for giving us the grace, for gracing us.
Hii ni neema yako, si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu zetu, ni kwa rehema zako.
This is your grace. It's not by our might. It's not by our might. It's by your grace.
E Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa fadhili zako za ajabu, nakushukuru kwa rehema zako zilizokuu, nakushukuru kwa mkono wako wa neema.
Oh Heavenly God, I thank you for your wonderful mercy. I thank you for your great mercy. I thank you for your hand of grace.
Katika jina la Yesu, ninaamini neema yako, ninaamini mkono wako, ninaamini fadhili zako, ninaamini wema wako.
In the name of Jesus, I believe your grace. I believe your hand. I believe in your goodness. I believe in your goodness.
Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, wamekutukuza leo, wanakuinua leo, wanakusifu leo, wanakuhimidi leo, wanakushukuru sasa.
Thank you for your children. They've glorified you today. They are lifting you today. They are praising you today. They are glorifying you today. They are thanking you now.
Pokea baraka inayosema amen.
Receive lift your hands, lift your voice and say amen.
Pokea baraka za Mungu aliye hai.
Amen.
Receive the blessings of the living God.
Amen.
Pokea kibali cha Mungu aliye hai.
Amen.
Pokea neema ya Mungu aliye hai.
Amen.
Receive the grace of the living God.
Pokea kuongezeka na kuzidishwa.
Receive the mercy and
Amen.
Pokea kumiliki na kutawala
multiply.
Amen.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
In the name of the living Jesus.
Na hiyo nuru kwenye maisha yako,
Amen.
Light in your life.
na hiyo nuru kwenye uchumi wako,
Amen.
Light in your
na hiyo nuru kwenye familia yako, na hiyo nuru kwenye nyumba yako, na hiyo nuru kwenye maisha yako,
Amen. Amen. Amen.
light in your life.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Inua mikono juu.
Lift your hands.
Umemshukuru Mungu leo, umemtukuza Mungu sasa.
You've given thanks to God today. You glorify God now.
Anayemshukuru yeye anayemshukuru.
Whoever thanks him is the one glorified.
Sasa imani yako imekuponya usiku wa leo.
Now your faith have healed you tonight.
Sema amen.
Say amen.
Imani yako imekuponya usiku wa leo.
Your faith have healed you tonight.
Imani yako imekuokoa.
Your faith have rescued you.
Imani yako imekumilikisha na kukutawalisha.
Your faith have given you possession and
Amen.
Imani yako imekuinua leo.
taken you.
Amen.
Faith have lifted you today.
Imani yako imekutoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Amen.
Taking you from one level to another level.
Imani yako imekuponya magonjwa yote.
Amen.
Faith have healed you all your diseases.
Imani yako imekufungua vifungo vyote.
Amen.
Faith have delivered from all the bondage.
Imani yako imekuvusha na kila kitu chako.
Amen.
Have brought you with all your
Kwa jina la Yesu.
Amen.
in the name of the living Jesus.
Sikiliza, nataka nisikie sauti.
Listen, I want to hear voices.
Sijui kama unaelewa nachosema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Haya nayo yatamka ndio uhuru unaokuwa ndani yako.
What I'm saying is the spirit that enters in you now.
Amen.
Itika kupita askari anayejua anafanya nini.
So answer more than a soldier who knows what they are doing.
Natamka imani yako imekushindia leo.
I declare the faith have conquered for you today.
Katika jina la Yesu.
Imani yako imekuokoa sasa hivi.
Katika jina la Yesu.
Bless you now.
Imani yako imekutoa level iliyokuwepo kwenda level nyingine.
Katika jina la Yesu.
To enter into another level.
Imani yako imekutoa utukufu kwenda utukufu mwingine.
Katika jina la Yesu. Amen.
To another glory.
Imani yako imekutoa chini na kupandisha juu.
Your faith down and climbed you up.
Amen.
Imani yako imekuponya
Your faith have healed you
Amen.
kila aina ya ugonjwa.
Amen.
from any kind of disease.
Imani yako imekufungua kila kifungo.
Amen.
Delivered you from all the bondages.
Imani yako imekupa ushindi.
Your faith has given you victory.
Amen.
Na kwa imani yako sasa,
And your faith now,
Katika jina la Yesu.
usiku unapoisha,
at this night ends.
historia yako imebadilika.
Amen.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Hautazuiliwa na mtu kwenye mafanikio yako.
You will not be stuck with anyone in your prosperity.
Asante Yesu.
Atakaye kuzuia
Amen.
Whoever will stop you,
atasagwa sagwa mbele ya macho yako.
Katika jina la Yesu.
right before your eyes.
Ninauachilia upako wa kiburudoza juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
The anointing upon your life.
Amen.
Ninauachilia upako wa kibabe juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Anointing upon your life.
Utapita mahali walikuwa wanakuzuia mwaka jana.
You will pass the areas that were stopping you last
Katika jina la Yesu.
Utapita kirahisi mahali walikuwa wanakuzuia mwaka jana.
year.
Katika jina la Yesu.
The areas that were stopping last year.
Hakuna atakayekuwa na uwezo wa kukuzuia maisha yako.
Nobody will have the power to stop you in your life.
Amen.
Kila utakapoingia
Amen.
Wherever you go,
hata ukiingia ukiwa mdogo, ukiingia ukiwa chini, hautapita siku tatu utaanza kupanda mbele yao.
even when you go in least, you go while you are down. You will climb right before their eyes.
Katika jina.
Hallelujah.
Kila utakapoingia,
Amen.
Wherever you enter,
utaingia ikiwezekana kama dhaifu.
you enter like a weak one.
Baada ya siku tatu utapanda juu ya mabega yao na utakuwa juu.
After 3 days, their shoulders will be up on top of them. Wow.
Yes. Kila unayefanya biashara,
Whoever is doing business, you're farming, you're doing politics, you're doing mining,
unayelima, unayefanya siasa, unayefanya kazi ya machimbo, unayefanya kazi ya mifugo,
you're doing tending plots, or you have cattle, you're doing business, you're doing construction in all kind of tenders.
unayefanya kazi ya tenda zozote za ujenzi na aina yote ya tenda, kuanzia usiku wa leo unaposonga mguu kwenye mafuta,
From this night as you got the feet into oil,
mambo yako na mstari wako utaanza kupanda juu.
your matters and your life will begin to climb up.
Na utawapita wengi waliokuwa wanakuzuia.
You surpass many who are stopping you.
Utaondoka na alama ya kuzidisha.
You will live with the addition.
Nenda ukaongezeke.
Go and increase.
Ninafuta alama ya toa kwenye maisha yako.
I erase this sign.
Naweka alama ya kuongezeka na kuzidisha.
I put the sign of increasing in my life.
Karibu.